Yes, niko na shemeji Huyu bwana ni baby mama wa Dulla Makabila. Mambo poa kabisa, umependeza ise.
Poa poa. Niko poa. Asante.
Kigoma kwa mara ya kwanza, si ndio?
Ya, ndo mara yangu ya kwanza. Ya.
Safari nzima umeionaje, mazingira kwa ujumla,
Yaani kwa kweli sijawahi kupataga safari nikaenjoy kama hii. Yaani nimeenjoy, yani ilikuwa bata batani sana. Ya.
hali ya hewa haijakusumbua sumbua?
Hali ya hewa haijanisumbua. Yaani kiujumla safari nimeiona ni fupi kwa sababu yani ile mchanganyiko wa watu, watu wote yani tulikuwa happy, hamna mtu alomkunjia mwenzie. Kwa hiyo wote tulikuwa tumefurahi kiujumla.
Bila kusahau ulikuwa na Dulla pembeni, kwa hiyo alichangia kutokuchoka.
Yaani kuto kuchoka kwa kweli, maana kulikuwa kuna vitanda, mkichoka kwenye viti mnaenda vitandani kule kulala. Yeah.
Leo anapiga show Dulla hapa na wewe uko pembeni yake ili kuweza kusababisha apige show kali. Labda unazungumziaje, umejiandaaje, nini ambacho kidogo umekifanya kwa Dulla ili akipanda hapo kwa stage asiharibu yani?
Yaani mimi natamani afanye vizuri zaidi anavyofanyaga, kwa sababu hii ni show kubwa na anamsupport mtu ambaye pia na yeye pia huwaga anamsupport. Kwa hiyo inabidi amfanyie vizuri miaka 10 ya Diamond Platnumz. Yeah.
Kwa lazima auwe.
Yaani auwe amalize kabisa. Yaani awaamshe wa kulia aende kushoto, wa kushoto aende kulia.
Safi, mimi napenda bwana mnavyopendana na ndugu yangu Dulla Makabila, yani inapendeza kabisa. Sasa niliongea naye bwana, tuliongea naye by the way jana na nikamuuliza issue yake ile ya kuoga, nikamwambia shemeji alisema haupendi kuoga yani ni mpaka kulazimisha. Akasema sio kweli, yeye anaoga tena sana, isipokuwa siku ile mligombana ndio maana ukaamua kama vile kumchafua. Hebu tuweke sawa, ni kweli? Anasema ufute kauli yako, uongee, ufute kauli yako kwamba yeye anaoga ni msafi, umemsingizia.
Amna, hata mkigombana huwezi kumchafua, ni mtu bado mnaendelea kuwa pamoja. Labda nilikuwa nimegombana naye alafu and then sipo naye, ndio labda ningemchafua, lakini mtu nipo naye, nalala naye, naamka naye, siwezi kumchafua. Kweli alikuwa hapendi kuoga. Yaani kama kuoga toka nimefanya interview ndo ameanza kuoga. Kwenye swala la kuoga hapendi. Anaweza akioga asubuhi basi nitolee. Kwa hiyo kwenye swala la kuoga bado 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 inabidi tena yani akazane sana. Yeah.
Kumbe naye amedanganya sasa.
Amedanganya, sio kweli.
Huku Kigoma mlivyokuja siku mbili hizi vipi, ameoga?
Ameoga asubuhi na jioni anaoga. Yeah.
Unamwambia akaoge au yeye mwenyewe?
Namwambia kabisa, yani namshika mkono, mume wangu twende ukaoge, twende tukaoge. Kwa hiyo ukimwambia twende tukaoge ndo tunaenda kuoga.
Mpaka uwepo pembeni,
Lakini kama ukijisahau tu anakuambia yani hapa najisikia kuchoka kweli, yani ndaoga baadaye, yani basi kazima hiyo.
mambo ana allergy na maji.
Yaani sijui kwa nini anaogopa maji au mganga wake kama.
Sasa alisema bwana uombe msamaha, uongee na Watanzania useme hili swala sio la kweli. Kumbe naye tena amedanganya.
Yaani Watanzania nawaambia hivi, Dulla Makabila hapendi kuoga. Ila sasa hivi anaoga vizuri. Kwa hiyo siku mbili hizi amekuwa ni mtu wa kuoga na anapendeza kwa sababu yuko na wife material. Kwa hiyo lakini alikuwa hapendi kuoga jamani, Dulla Makabila King.
Inabidi tukupongeze wewe sasa.
Ya, lazima nipewe pongezi zangu. Kwanza anza wewe.
Hongera sana, anaoga ndugu yetu.
Asante.
Sana, anasema kwamba yani amekupenda wala hujamroga yani.
Ya, nashukuru.
Kwa moyoni.
Mimi naamini hamnaga mapenzi ya dawa. Mapenzi ya dawa yanaisha. Ya, kwa sababu kama utakuwa uendi, yani uendi mara kwa mara kwa wale watu, ina maana yanaisha, inabidi kabla hajaisha uende, kabla hajaisha uende. Kwa hiyo mimi nafikiri sijamroga na wala hata sitarajii kumroga.
Watu wanahisi pengine akienda kuoga unamwekea iliki kwenye maji nini, mdalasini, tangawizi
Abdalasini lazima uweke mkarafuu, mayasini.
kwenye maji.
Ya, kwa sababu anukie awe smart. Unajua vile vitu muda mwingine vinatoa mikosi.
Geuza chai mwenzako.
Pilau.
Kwa maana pengine anaoga kinamvutia vutia yani yeye akiona zile harufu harufu nini.
Unajua ukitaka, yani unajua mwanaume ni kama mtoto. Yaani Dulla mimi namuona kama mtoto. Kwa hiyo kuna muda lazima nimlazimishe vitu fulani hivi, njoo uoge, njoo kula, njoo tukae, njoo nini. Kwa muda mwingine labda tu madeko yanazidi, unajua, yeah.
Mpaka mdalasini.
Mpaka Abdalasini, tena Abdalasini ndio nzuri, inakuwa ina harufu nzuri. Yeah.
Sawa, da inapendeza. Sasa na labda cha mwisho mwisho kwa mashabiki wa Dulla na watu ambao wanapenda mahusiano yenu, nawaambia nini na vitu kama hivyo?
Yaani kwanza kabisa na yani nawaambia yani Maana wanatutukana sana ese. Yaani kama juzi tuliposti picha yetu tukiwa kwenye treni, watu walitukana sana sana sana, yani sana. Yani kwa hiyo mimi yani wivu umewashika sana. Lakini mimi naambia, unajua mti wenye matunda siku zote unapigwa mawe. Kwa hiyo mimi yani wanaponitukana mimi ndo nahisi kama ndo naenda mbele vile. Mwisho wa siku na mimi nitajikuta star kwa ajili ya kutukanwa tu. Kwa hiyo endelee kutukana.
Kwa star. Watu mwana Dulla na Mgiriki basi roho za wauma.
Na wauma. Dulla anapenda vyeupe vyeupe. Yeah.
Tena kachukua mzungu. Sio mzungu, mzungu.
Zungu ya.
Shem bwana, asante kwa time yako.
Sawa, asante na wewe.